La Mungu Biblia ni kitabu cha ajabu ambacho kimeishi kwa miaka maelfu, japo kimesukwasukwa hakikupoteza ukweli. Hii yadhihirisha kwamba linalindwa ajabu.
Ni wakati mwingine mzuri tunapoendelea na mafunzo yetu na masaa haya mwenye mko pamoja naye ndugu yenu Liwel Jenga. Kwa hivyo kabla ya fundisho, hebu tuweze kuomba. Tunakutukuza Baba wa rehema kwa vile umekuwa pamoja nasi. Tunajikabidhi mikononi mwako tunapofungua neno lako, maandiko matakatifu, uweze kuwa pamoja nasi, utufundishe ili tusikie sauti yako, katika jina la Yesu tunaomba, amina. Fundisho ambalo si refu, linazungumzia kuhusu kujua kwamba umechaguliwa. Wakati mwingine ni vizuri kukaa unatafakari mwito wako, kwa sababu Mungu alipotuita, Mungu alipokuchagua ama alipotuchagua, alikuwa na sababu, na ndio maana ako na sababu hata siku ya leo kwangu au kwako, ili uweze kusikia sauti hii, ili tuweze kukaa na kutafakari jinsi mwito wetu ulivyo na kufikiria ni kwa nini Mungu alinichagua ama aliniita. Kwenye kitabu cha Mathayo sura yake ya 7 mstari wa 21, neno Yesu alizungumza akasema ya kwamba sio wote wamuitao Bwana Bwana ambao watakaoingia katika ufalme wa mbinguni. Ina maana pale kuna uchaguzi ambao Mungu alifanya ama atafanya, kuna upendeleo utakao kuwepo aidha kwa sababu hebu tusome jinsi neno la Mungu linasema. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Pale ni Yesu mwenyewe anazungumza ya kwamba watu wengi wanaomuita Bwana Bwana, wanaofanya miujiza, wanaotoa unabii, sio wale ambao watakaoingia katika ufalme wa mbinguni. Na inaonekana kwamba kumbe kutakuwa na kilio kikubwa sana na kusaga meno, kwa sababu watu walijua kwamba wanamtumikia Mungu na kumbe walimtumikia visivyo. Kumbe hawakujali, kuna mambo hawakujali mwito wao. Na kwa hivyo ni vizuri sana kukaa na kufikiria na kutafakari kuhusu mwito wetu jinsi ulivyo. Kwenye kitabu cha Wakorintho sura wa pili sura yake ya 13, Wakorintho wa pili sura yake ya 13, kuna maneno Paulo pia anatukumbusha, mstari wake ni wa 5. Anasema namna gani? Jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani. Jijaribuni wenyewe. Kwa Kiingereza anasema examine yourself. Ujiweke kwenye mtihani wewe, ujue kwamba umekuwa katika imani. Jithibitisheni wenyewe, au hamjui wenyewe ya kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mmekataliwa. Kumbe ni wakati wa kukaa unajiuliza, unajithibitisha, unachunguza, unaangalia kweli Niko katika imani, nimesimama imara, nimesimamia misingi ya imani kama ilivyo. Kwenye kitabu kingine hapa kinaitwa Last Day Events au Matukio ya Siku za Mwisho, ni ukurasa wake wa 72. Kuna maneno nitasoma pale. Mwandishi wa hiki kitabu anasema ni vizuri wakati mwingine remember God's past blessings, ni kukumbuka mibaraka ya Mungu ya wakati uliopita. Anasema in reviewing our past history, having traveled over every step of advance to our present standing. Wakati ninapoangalia historia yetu ya huko nyuma na nikiangalia mahali tumesimama siku ya leo, I can say praise God. Naweza sema tumshukuru Mungu. As I see what the Lord has wrought, nikiangalia jinsi Mungu amefanya kazi, I am filled with astonishment and with confidence in Christ as a leader. Ninajawa na matumaini na ninasikia niko na ushujaa ninapomzungumzia Kristo kama kiongozi. We have nothing to fear for our future. Eti hakuna kitu tunapaswa kuogopa kwa sababu ya siku zetu za usoni, except as we shall forget the way the Lord has led us. Isipokuwa tu kama tumesahau jinsi Mungu aliweza kutuongoza. We have nothing to fear for the future except as we shall forget the way the Lord has led us and his teaching in our present, in our past history. Na pia katika mafundisho yake katika historia yetu ambayo ni ya wakati uliopita. Kwa hivyo anasema ya kwamba anapojiangalia, anapochunguza, anaangalia mwito wake, anaangalia kuja kwake kwa safari yake ya imani, anasema ya kwamba mimi mahali nimefika naweza sema tumshukuru Mungu. Na nikiangalia mambo ambayo Mungu ametenda katika siku zilizopita, nikiangalia mbele naweza sema ya kwamba jina la Bwana lipewe sifa, kwa sababu sina cha kuogopa yaliyo mbele, kwa sababu ninaona mahali nimesimama katika anga ama katika ardhi iliyo nzuri. Kwa hivyo sina hofu ya kuhofia mambo ya mbele. Na kwa hivyo chini anasema, if there was a time when serious reflection becomes everyone who fears God, it is now. Ikiwa kuna wakati wa kuuliza na kujichunguza kwa kila yeyote ambaye anamuogopa Mungu ni sasa. When personal piety is essential, wakati kujiuliza ni ya muhimu. The inquiry should be made, what am I? Swali linapaswa kuwa mimi ni nini? Mimi ni nani? What am I? And what is my work and mission in this time? Na kazi yangu na mission yangu ni gani wakati kama huu? On which side am I working? Ni upande gani ninaofanyia kazi? Christ's side or the enemy side? Ninafanyia kazi nikiwa upande wa Kristo au nikiwa upande wa adui? Ni kusema kuna mengi ya kujiuliza na kukaa kujiuliza, lakini ni vizuri tumesema kwamba fundisho letu linasema ni kujua kwamba tumechaguliwa, ni kujua kwamba tuko upande gani, tunamtumikia nani. Kwenye kitabu pia kingine ninashika hapa cha Wazee na Manabii, Patriarchs and Prophets. Kitabu hiki kinatuonyesha vizuri mtu aliyechaguliwa. Ni mambo ambayo nataka tuyaseme kisha tumalizie fundisho letu. Kwenye ukurasa wake wa 208 anasema there was no arbitrary choice on the part of God by which Esau was shut out from the blessings of salvation. Hakukukuwa na upendeleo ambao Mungu alifanya ili Esau aachwe, ili Mungu amchague Yakobo. The gifts of grace through Christ are free to all. Yaani vipawa vya neema kupitia Kristo ni bure kwa kila mtu. There is no election but one's own by which any may perish. Hakujachaguliwa ili kila mmoja aweze kupotea. God has set forth his word, the conditions upon which every soul will be elected to eternal life. Yaani Mungu amechagua kila moyo ili uweze kupata uzima wa milele.
Obedience to his commandments through faith in Christ, na ni kutii amri zake kupitia imani, kupitia Kristo kwa njia ya imani. Sasa chini anasema every soul is elected who will work out his own salvation with fear and trembling. Eti KUJUA KWAMBA UMECHAGULIWA, kila moyo utaweza kufanya kazi. Amechaguliwa yeye ambaye anafanyia wokovu wake kazi kwa hofu na kutetemeka. Hiyo ni moja. With fear and trembling. He is elected who will put on the armor of the armor and fight the good fight of faith. Amechaguliwa yule ambaye anavaa silaha zote za vita na kupigana vita vizuri vya imani. Hayo ni mawili. Tatu, he is elected who will watch unto prayer. Amechaguliwa yule ambaye anakesha katika kuomba ama katika maombi. Who will search the scriptures. Hiyo ni lingine la nne, ya kwamba ambaye anaweza kuchunguza maandiko. And free from temptation, na kuyakimbia majaribu. He is elected who will have faith continually. Amechaguliwa yule ambaye anakuwa na imani endelevu. Imani endelevu. And who will be obedient to every word that proceedeth from the mouth of God. Na yule ambaye atakayekuwa mwaminifu katika kila neno ambalo linatoka katika kinywa cha Bwana. Anasema the provisions of redemptions are free. Ni ya kwamba madai ya wokovu ni bure, ambayo tumepewa ya wokovu. Yale tumepewa ili tuweze kupata wokovu, tumepewa bure to all. The results of redemption will be enjoyed by those who have complied with the conditions. Na hivi kupata ushindi unapatikana kulingana na jinsi tutakavyoeneza yale mahitaji au yale madai ambayo tunayoombwa kufanya. Ni kusema ya kwamba ni vizuri kukaa tunajiuliza, tunachunguza ikiwa sisi tumepata ule mwito. Ikiwa kwa mfano tumeambiwa ya kwamba ni kukimbia majaribu. Mfano tuko nao tunamjua ya Yusufu alipokuwa kwa Potifa, wakati alipata jaribu ambalo ni jaribu lingemwangusha, mara moja aliweza kuona kwamba hapa sitaweza, kwa sababu vita dhidi ya majaribu ambayo yanakuja kwa mwili, na mtu wa kiroho akipigana na mwili lazima ataanguka. Kwa hivyo akaweza kuyakimbia majaribu. Amechaguliwa yule ambaye anapigana vita vya imani. Paulo anaonyesha kwamba katika kupigana vita vya imani sio vita rahisi vya kupigana na mwili. Ni vita ambavyo vinahitaji ushujaa mwingi na unyenyekevu mwingi na zaidi kujiachilia mikononi mwa yule ambaye ni mshindi. Pia tumeambiwa yule ambaye atakuwa na imani endelevu, kwa sababu Mungu anataka tuweze kuwa na imani wakati mzuri na wakati mbaya. Tunapoona uchaguzi ambao uliochaguliwa wale watu 300 ambao waliopigana vita wakati wa Gideon, walikuwa wameitwa waende vitani, lakini walipoenda vitani wakiwa wanaume 32,000, basi wakaweza kurudi nyuma 22,000 kwa sababu ya majaribu waliopewa. Wakaachwa tena wengine 10,000. Katikati mwa wale 10,000 waliobaki, Mungu akasema kwamba ni mimi nitawapeleka pale kwenye mtihani niweze kwenda kuwajaribu. Na Mungu alipoenda kuwajaribu wakapatikana wanaume 300 ndio walioweza kushinda ule mtihani, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye alikuwa mjaribu wao. Lakini neno linasema ndiye aliyeweza kuwadhibitisha. Neno linasema ya kwamba wale walikuwa ni watu ambao kipindi ambapo watu wote walikuwa wameabudu Baali, walikuwa wameabudu miungu, wale walikuwa hawajawahi kumpigia Baali magoti.
Kumbe ule uchaguzi walikuwa na imani hata wakati ambapo unaonekana haustahili, bado waliendelea kushikilia imani. Kumbe mtu atakayekuwa na imani endelevu wakati mubaya na wakati mzuri amechaguliwa. Ndio maana ni vizuri kukaa tunatafakari mwito wetu tulioitwa na kujua ikiwa ni mtu wa maombi, mtu ambaye anakuwa na maombi. Kwenye kitabu cha Yakobo, tukija kumalizia Yakobo ndiye amezungumza kuhusu mtumishi wa Mungu ambaye ni Elia aliyeweza kujaribiwa. Anasema ya kwamba Elia alikuwa ni mtu kama sisi. Ni sura yake ya 5 mstari wa 17 anasema hivi: Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Neno lenye nilikuwa natafuta ni hili la kusema ya kwamba tukiwa watu wa maombi, kwa sababu ni mstari wake wa 15, na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua hata ikiwa amefanya dhambi. Ugameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Ni hilo neno nilikuwa natafuta. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Kuomba kwa bidii tukiwa na imani. Kuomba kwake mwenye haki. Kumbe ikiwa tuko wenye haki, ikiwa tunataka kuwa tumesimama vizuri katika imani na kujiuliza kwamba tumechaguliwa vizuri, tuweze kuwa na hiyo tabia ya kuomba na kumshukuru Mungu kila wakati. Sifa zake ziendelee kudumu katika vinywa vyetu kila siku, na huku tukithibitisha na kujichunguza, tunaambiwa kwamba jichunguzeni wenyewe ikiwa mko kwenye imani, na Mungu wa amani atubariki kwa masaa haya katika jina la Yesu.
Neno la Mungu Biblia ni kitabu cha ajabu ambacho kimeishi kwa miaka maelfu, japo kimesukwasukwa hakikupoteza ukweli.